Matokeo ya Paris hayakuturidhisha sana kwa sababu hatukupata medali, lakini mimi nataka kuwapongeza sana wachezaji wetu wote saba ambao wametuwakilisha kwenye judo, kwenye kuogelea na kwenye riadha. Hatukupata medali lakini wametuwakilisha. Lakini kitu kimoja ningependa kuambia Watanzania, kushiriki Olympic unakwenda kwa kufuzu, kwa qualifying. Kwa hiyo hawa wachezaji wetu waliokwenda ni kwamba walishiriki mashindano mengine ambayo yalihusisha Watanzania wengi zaidi, hawa wakafuzu. Iko michezo mingine, kwa mfano ndondi, tulikuwa na watu pia ambao walitafuta kufuzu lakini hawakufanikiwa. Kwa hiyo kuna watu wanasema mnaokota tu watu wale wale kila siku. Hapana, watu wengi huwa wanapewa nafasi lakini wanashindwa kufuzu. Lakini mimi naweza kuwaelewa Watanzania, kweli inakera kwamba Olympic imepita hatukupata medali. Mimi nataka kuomba radhi wa Tanzania, tumekosa medali lakini tunakwenda kujipanga mwakani, twende tufanye vizuri zaidi kwenye madola na kwenye Olimpiki ijayo. Za Namungo, sasa hivi nimeanza kupata pia za Ihefu ambayo sasa imebadilishwa. Kwa hiyo mimi napenda, yaani hizo nazipenda, lakini timu yangu mimi Majimaji hiyo siku.
Mheshimiwa, mchezaji wako bora kwenye fainali ya leo shiriki kombe la Ngao ni nani baba?
Boka.
Kwa nini Boka?
Kwa kweli yule mwamba anatisha. Yule mwamba ni beki, ni midfield yeye, ni mfungaji mshambuliaji yeye. Kwa kweli napenda sana spirit yake. Natamani wachezaji wa Tanzania na wao wakawa na spirit za kiwango kile. Yaani ni mtu ambaye yuko so much dedicated akiwa uwanjani. Na napenda sana ile spirit. Kwa hiyo nafurahi kwamba tuna mchezaji kama yule kwenye ligi yetu. Nafurahi sana.
Labda kwa mashabiki ambao wameitika kwenye matamasha mbalimbali, tamasha la Simba Day, Yanga Day, una neno gani la kuwaambia mashabiki wa mpira wa Tanzania?
Kwanza napenda kuwapongeza. Huu ushabiki tunaofanya kwenye mpira wa Tanzania hauendi bure. Huu ushabiki una matokeo makubwa sana katika tasnia ya mpira duniani, kwa sababu sasa Tanzania kwa lugha ya Kikinga wanasema is one of the craziest soccer countries. Eh? Soccer crazy countries. Kwa hiyo hiki ni kitu kikubwa, na kwenye mpira watu wanapenda sana hamasa, na hii hamasa tunaiona ni kubwa sana. Tunatamani sana hamasa kama hii iende kwenye michezo mingine. Wote mmeona wana michezo wetu walikuwa Ufaransa kwenye Olympic wamecheza, japo hatukupata medali yoyote, lakini tuliona Watanzania walikuwa wanashangilia. Sasa tunapotengeneza hamasa kama hizi kutoka nyumbani, inatuwezesha pia kutengeneza hamasa hata tunapokuwa nje ya nchi na hata kwenye michezo mingine. Mimi nafurahi sana kwa sababu hamasa ni sehemu ya michezo.
Tukutakie.